Na wataalam kutoka shirika la IGAD wametoa wito kwa washirika wa kimaendeleo kuchunguza upya kuhusu uamuzi wao wa kusitisha misaada ya kifedha ambayo ilikuwa ikikidhi mahitaji ya kibinadamu. Wataalamu hao wanasema hatua hiyo haijasababisha kupunguzwa kwa bajeti katika sekta muhimu tu, bali pia imesababisha vifo vya watu. Wataalamu hao walikuwa wakizungumza wakati wa mkutano wa utathmini ulioandaliwa jijini Nairobi kuhusu azimio la Nairobi. Waliwahimiza wanachama wake kuwekeza katika mikakati ya muda mrefu ambayo itadumisha maendeleo yao ya kijamii na kiuchumi.
Going to identify persistent gaps and to also reaffirm our political will to go even further. It comes also at a very, very good time, which is marked by a reduction of UNHCR funding. And in this context, we have to examine perspectives, progress for the World Forum on Refugees.
They will be looking at where have we not performed so well and come up with informed strategies on improving. And more important is to come up with solutions to fill in the gap which is being left by drastic reduction in donor funding in the humanitarian space.
And we also call upon the international community not to forsake especially the region, which is hosting quite a very big number of refugees, to be left alone.
We look forward to continue supporting the region. We have done so since 2019 officially with the platform, and moving forward we will love to focus on cities.